Vipi, mambo ni aje? So this is Lokoma's Updates, na leo kwenye Lokoma's Updates as usual, sisi jukumu letu ni kuku-update kuhusiana na zile story ambazo maybe umechelewa kuzipata au haujazipata mpaka sasa hivi. So today tuko na Yammy pamoja na Mbosso. Bwana Mbosso na Yammy wamehisika kuwa katika mahusiano. Hii ni baada tu ya kutolewa nyimbo ya remix ya Nibusu ambayo ilifanywa na Barnaba pamoja na Yammy, na hapo baadaye kurudiwa, yani kufanyiwa remix na Yammy pamoja na Mbosso. So kilichofanya watu wengi wahisi kwamba hawa watu watakuwa kwenye mahusiano ni juu ya picha zao, video zao na ukaribu wao kuzidi. Ukiwa story hizo zinaendelea tu kusambaa na hakuna hata mmoja ambaye amethibitisha kwamba wao wapo kwenye mahusiano. Vipi, despite ya kwamba comments zimekuwa nyingi, ambazo comments nyingine ziliwahusisha Zuchu pamoja na Diamond, huku Zuchu akisema wifi yetu huyo na Diamond akionyesha emoji za kupita pale kwenye comments, ambapo ilikuwa siku ya kwanza Mbosso kuposti video akiwa pamoja na Yammy katika hali ya mahaba, as you can see. Okay, so Yammy bwana na yeye ameposti katika ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, ambapo ameonyesha video ambayo ilikuwa ikimuonesha Mbosso mshedede akiwa katika pozi mbalimbali nini na nini, lakini nyimbo ambayo ameiweka Yammy ndio inaofanya watu wazidi kujiuliza, na hashtag ambayo ameiweka Yammy Ayuni. Huku ayuni ni neno ambalo linatumika kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano. So design kwamba Yammy na Mbosso wapo kwenye mahusiano na wana date kama ambavyo Yammy ameposti kwenye Insta story yake hapo kama unavyoona. Yeah, so Yammy design kwamba ndo ashakuwa wifi yetu kwa Mbosso au Mbosso ndo ashakuwa shemeji yetu kwa Yammy. Na unazungumzia vipi haya mahusiano? Drop your comment chini tuambie Yammy na Mbosso watafika mpaka wapi au namna gani, vipi ndoa au labda hawafiki mbali. So na story ya pili bwana ni kuhusiana na Davido pamoja na Chioma. Tukizungumzia wanawake ambao ni wavumilivu, majasiri katika mahusiano yao, hatuwezi kuacha kumtaja Chioma despite ya kwamba amepitia mambo mengi sana kwenye mahusiano yake yeye na Davido. Yani wapo kwenye uchumba, lakini anapata taarifa za nje kwamba Davido ana watoto wa nje, Davido amefanya hiki, Davido amefanya hiki, lakini Chioma aliziba masikio na kufocus katika mahusiano yake. Na nadhani hiko ni kitu ambacho kimefanya Davido azidi kumpenda Chioma maybe. Na hivi karibuni Davido amemwandalia surprise party mke wake ambayo ilijulikana kama bridal shower, ambapo hii inamaanisha kwamba Chioma anatarajia kuwa mke halali wa bwana Davido. So uvumilivu ni kitu muhimu sana, kwa sababu Chioma alisikia mengi, lakini alifocus kwenye penzi lake na walipitia ups and down pamoja mpaka wakapoteza mtoto wao, lakini Mungu amewajalia wamepata tena watoto wawili mapacha. So this is very good to them, lakini cha kuzingatia ni uvumilivu. So Davido and Chioma wanatarajia kuwa Mr and Mrs Davido. So cha kufanya, subscribe katika YouTube channel yetu hapa kama Lokoma TV, lakini pia usiache kutufuatilia katika Instagram account yetu kama Lokoma TV. Mimi ni Miss Teddy Patrick, utanipata hivyo Instagram. Till next time.